Familia moja eneo la Likoni mjini Mombasa inatafuta haki baada ya mwanao mwenye umri wa miaka 3 kufariki baada ya kuvamiwa na mbwa wa sita wanaomilikiwa na bwenyenye mmoja eneo hilo. Kulingana na Isaac Mutuku, babake mtoto huyo, bwenyenye huyo bado yuko huru na hakuna hatua iliyochukuliwa na idara za usalama licha ya kesi hiyo kuripotiwa miezi 7 iliyopita. Aidha, alifichua kuwa jamaa huyo aliahidi kuchangia katika shughuli za mazishi ya mtoto huyo ila hakuwajibikia ahadi yake.
Siku ya kitendo hichi kilichotendeka ilikuwa siku ya tarehe 10 mwezi wa 4 mida kama saa 9 saa 10 jioni. Mtoto alikuwa ameachwa amelala nyumbani kitandani vizuri. Mimi nilikuwa nimetoka, mama mtoto amesafiri. Sasa yule aliyeachwa naye ndo alitoka kidogo kwenda dukani, kurudi akapata kwamba mbwa zaidi ya sita zimevamia mtoto, yuko chini na zinaendelea kumtafuna.
Pata simu nikaambiwa mwanangu amefariki. Nikajaribu kuuliza ni kitu gani kilichoua mtoto, kwa sababu nilikuwa naongea naye kila siku. Nikaambiwa mtoto amefariki, ameuliwa na mbwa sita zilimvamia zikamuuma.
It's only the court that will give a well-reasoned ruling on whom is to be held liable upon the close of the prosecution file. So hii kesi iko inquest. Make sure that this person who's bragging is above the law. His dogs can kill, bite with impunity, be arrested and prosecuted. And the family must get justice. This is a young boy and a young family, and this was their firstborn. A firstborn just being killed like that.